Ishara ya kumheshimu ambaye ameiacha mbingu na utukufu wote akaja duniani. Naomba shemasi ufunge mlango, ishara ya kuheshimu uwepo wa Mungu. Ukiweza usio unafungua macho yako wakati wa kuabudu. Funga macho yako, angalia chini, tazama rohoni. Unapofumba macho inamaanisha unafunga fahamu zako. Kuna neno moja nimelisoma nimelipenda katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 nilipokuwa nasoma. Biblia inasema walipomwona mtoto yuko na mama yake, wakashuka wakamsujudia. Maana yake huyu ni Mungu ambaye aliambiwa uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Na sisi hatutanyamaza, tunamwambia wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Haya ni maneno mamajusi na yamkini waliyanena siku hiyo. Walianguka walipofahamu kuwa Yehova Shama lama sana na mushaka. Mbinguni maserafi na makerubi wanaanguka chini ya mwenye hai, mwenye ambaye ni chanzo cha uhai. Kila chenye pumzi kinashuka chini yake. Oh, wenye uhai wanne wanasujudu mbele zake, wanasema wastahili Bwana. Na sio pamoja tumwambie Bwana wastahili Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Vizuri, tumwambie Bwana wastahili wewe Bwana, wastahili, oh, wastahili wewe, oh, oh. Kupokea utukufu, kupokea utukufu. Come on, come on, come on. Listen, listen. Nisikilize. Rama mama masaka tana masaka nebo shaka. Roma mama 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 saka rama saka ta. Nyanyua mikono yako juu usichoke. Rana na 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 saka ta. Roma mama saka ta. Yesu akamwambia yule Msamaria, akamwambia kwamba saa ipo nayo inakuja ambao waabudio halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Hakusema atamwabudu Bwana katika sauti nzuri. Alikuwa anamaanisha ya kwamba kumwabudu Mungu sio sauti. Oh, sauti ya mtakatifu mmoja inaijaza mbingu leo. Oh, usinyamaze, mwambie Bwana wastahili. Thank you that you are worthy. Mwambie Bwana wastahili, usinyamaze. Mwambie Bwana unastahili wewe. Mwambie Bwana wastahili. La mama mama mama. Rekelelelelele saka.
Unastahili Bwana,
Liba ba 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 saka na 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 na.
unastahili Bwana,
Bwana, Bwana.
unastahili Bwana, unastahili Mfalme,
Kanisa, sema wastahili
stahili Mungu unastahili peke yako Bwana.
Bwana,
Praise. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe. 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 Jamani, leo ni sikukuu. Hata zile ameni zitikie kisikukuu sikukuu. Haleluya! Haleluya! Lazima majirani wajue kwamba leo kuna kitu cha tofauti kanisani. Haleluya! Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya tarehe 25, ambayo kwa akili zangu sikutegemea kwamba ningekuwepo. Labda mwenzangu ulijua tu utakuwepo, sijui, labda wewe ulijua, lakini mimi sikujua kwamba leo nitakuwepo. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Ngoja niwarudishe jamani. Kuna watu hapa wana mawazo kwamba tutatoka saa ngapi? Sijaandaa chochote. Bwana asifiwe sana. Na mimi Bwana Mungu amenisaidia huu mzimu. Haleluya. Zinanitosha. Haleluya. Kwa kama zinanitosha manake nitaenda kama mtu ambaye zinamtosha. Haleluya. Bwana asifiwe. Toka juzi mimi nilikuwa ninamuomba Mungu. Kawaida yangu kabla sijaingia mwaka mwingine namuomba Mungu anipe maelekezo ya mwaka na uendea. Kwamba Mungu huko mbele kuna nini, huko mbele kitu gani? Huu mwaka ukoje? Mimi namshukuru Mungu kwamba Mungu amemwambia mchungaji kwamba ni mwaka wa kuongezeka. Haleluya. Na mimi Mungu aliniambia huo mwaka utauita Ebeneza. Utauita Ebeneza. Hata sasa Bwana amefanya. Manake hatuko mbali na ujumbe huu. Kama nakwenda kuongezeka manake ni kwamba hata sasa Bwana amefanya. Haleluya. Kwa mimi siuiti 2023 na uita Ebeneza. Bwana asifiwe. Mimi nataka yani Mungu akinisaidia sana, na namuomba Roho Mtakatifu anisaidie nitumie dakika 20. Yaani nisizidi hapo ili ukapike. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wa leo nafikiri kila mmoja anaujua. Yaani hakuna asiyejua kwamba leo kuna mahubiri gani, atasoma neno gani. Yaani nitakuwa ni mtu wa tofauti sana kama siku ya leo nitachomoka na habari za Lazaro, kufufuka kwa Lazaro. Kila mmoja atanishangaa sasa huyu hajui kwamba leo sikukuu. Haleluya. Haleluya. Sasa mimi leo ujumbe wa leo nimeupa kichwa kinachosema thamani ya Yesu kwako. Thamani ya Yesu kwangu. Haleluya. Leo hatuhubiri habari za Lazaro. Leo hatuhubiri habari za mwanamke aliyetokwa na damu. Leo hatuhubiri habari za wakoma 9. Hatuhubiri habari za vipofu. Leo tunaleta habari ya thamani ya Yesu, huyu aliyetoka juu akashuka kwa ajili yetu. Haleluya. Yesu ni wa thamani. Kabla sijaendelea, soma fungua kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 11. Nianzie mstari wa 6. Anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake. Jina la kwanza huyo mtoto anaitwa Mshauri wa Ajabu. Jina lake la kwanza anaitwa Mshauri wa Ajabu. Jina la pili, Mungu mwenye nguvu. Kwa hata wakatae Waseme Yesu sio Mungu, huko wanamwita ni Mungu mwenye nguvu. Sio mimi nimesema, ni maandiko. Anaendelea. Jina la tatu, Baba wa milele. Wow. Jina la nne, Mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekuambia thamani ya Yesu kwako au kwangu. Kabla ya Yesu hajazaliwa, huyu Isaya, nabii Isaya alikuwa anatabiri habari za kuzaliwa kwa Yesu kabla yake kama miaka 600. Yaani Isaya yupo miaka 600 anaongea habari za kuzaliwa kwa Yesu atakayezaliwa baadaye huko mbele. Haleluya. Kuna mtu hajanielewa. Nasema kabla ya Yesu kuzaliwa, manabii walijua, wakatabiri kwamba kuna mtu atazaliwa hapo baadaye ambaye atakuwa tofauti na mwanadamu awaye yote. Walitabiri. Jana nimekuambia wanaweza wakasema Yesu ni mwanadamu kama wanadamu wengine, ni kwa sababu alikula kama walivyokula wao, alioga kama walivyooga wao. Lakini ukishuka kwenye vitabu vya historia ya dunia vinajua kwamba Yesu alikuwa ni mtu wa tofauti. Huyo alizaliwa kwa kutabiriwa. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa duniani kwa kutabiriwa. Yuko mmoja anaitwa Yesu Kristo, alitabiriwa miaka 600 kabla, anakuja kutokea. Oh, nisikilize. Jana nimewaambia vitabu vya kidunia vinasema KK. Unaposoma historia wanasema KK au BK, manake kabla ya Kristo na baada ya Kristo. Kwa hata wakipinga wanajua kwamba kuna mtu alitokea. Hata historia inajua. Inajua. Nimesoma, sijaona kitabu kinasema kabla ya Muhammadi, sijasoma kitabu kinasema baada ya Muhammadi, sijasoma kitabu kinasema kabla ya Ibrahim, kinasema kabla ya Elia, kinasema kabla ya Yesu, kabla ya Yesu na baada ya Yesu. Full stop. Huyu ndio mtu wa ajabu aliyewahi kutokea duniani. Huyu ndio mtu wa tofauti aliyewahi kutokea duniani. Nataka nikuambie, unaweza usinielewe nikisema hivi. Ngoja nikuambie kwa namna hii. Yesu Kristo Mnazareti, binadamu mwenye mwili wa nyama kama wewe, alitembea juu ya maji, hata maji yalimjua, kwa sababu huyu ni wa ajabu, huyu ni wa tofauti. Anatembea juu ya bahari, bahari imenyamaza. Pale unaposema maji, anasema hapa, huyu ni mwamba, huyu ni mtu wa ajabu. Haleluya, haleluya. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume ambaye uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Nisikilize nyie wakina mama, mkizaa mkiulizwa umezaa mtoto gani, nasema nimezaa katoto ka kiume. Si mnasema ka kiume? Ana katoto ka kiume, ana katoto ka kike. Lakini Yesu alipozaliwa akasema tumepewa mtoto mwanaume. Ni mwanaume, sio ka kiume. Huyu ni mwanaume, maanake uwezo wa kifalme huko mabegani mwake. Huyu hafananishwi. Haleluya, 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 haleluya. Nataka niongee na mabinti ambao wameokoka wanaburuzwa na dhambi ya uzinzi. Mnaburuzwa na dhambi ya uzinzi kwa sababu hamjakutana na huyo mtoto mwanamume. Mwanaume huyu ni mzuri wa ajabu. Kabla hujazini anakuambia hii ni dhambi. Ukiona mtu anazini, hakukutana naye, hajakutana na mchawi wa ajabu, hajakutana na Mungu mwenye nguvu, hajakutana na mwamba wa miamba, hajakutana naye. Kuna watu niliwaambia, ukitaka uone heshima ya mwanajeshi angalia humu. Yuko wapi mama binti Jehova? Heshima ya mwanajeshi ni mabega.
Maskari ni mabega. Haleluya. Nyota zinawekwa hapa kwenye mabega, haziweki kwenye miguu, haziwekwi hapa. Sana sana watakuwekea kwenye kakofia hapa, watakuwekea ngao, lakini hili bega hii ndio inaonyesha kwamba huyu ana vingapi, huyu ana cheo gani, huyu ana cheo gani. Na ndio maana Yesu anasema uweza wa kifalme uko mabegani mwake, atakuwa na uwezo wa kuyabeba yote, hata ambayo ndugu zako wameshindwa kuyabeba, yeye atayabeba. Walioshindwa wazazi wako, Yesu atayabeba. Ameyashindwa mume wako, Yesu anayabeba. Ameyashindwa mke wako, Yesu anayabeba mabegani mwake. Ni wewe tu, ni wewe tu hujaamua, ni wewe tu hujaamua, ni wewe tu hujakutana naye. Oh, wale mamajusi wameenda wakasema, yuko wapi aliyezaliwa? Tumekuja kumsujudia. Oh, wakamletea nguo za kitoto. Yesu alienda kama mtoto, alienda, alikuwa kama mtoto. Alipofikisha miaka 12, wazazi wake wasijue kwamba wako na mtu wa aina gani, hawakujua kwamba wana mtoto wa aina gani, wakamsahau. Wameenda naye sokoni, wakamsahau sokoni. Yesu akaingia hekaluni kwa sababu hawakujua ni mtu wa namna gani. Wako watu wamempoteza Yesu hapa, wako watu wamempoteza Yesu, hawajua ni mtu wa namna gani. Ndio maana wamemwacha ovyo ovyo, ndio maana wamemwanika ovyo ovyo. Yesu ni wa thamani. Yesu anatisha. Yesu ni Mungu. Hata kama wakikataa waseme sio Mungu, mimi leo nataka nikuhakikishie Yesu ni Mungu, maana hata mbingu zinajua ya kwamba ni Mungu. Amesema huyu ni Mungu, mbingu zinajua. Amezaliwa, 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 amezaliwa kwa ajili yako, amezaliwa kwa ajili ya mateso yako, amezaliwa kwa ajili ya utasa, amezaliwa kwa ajili ya magonjwa, amezaliwa kwa ajili ya shida, amezaliwa kutoe hapo ulipokwama. Oh, tatizo lako ni dogo sana. Huyo ana thamani, huyo ana nguvu, huyo ana uwezo, ana uwezo kuliko unavyomfikiri, ana nguvu kuliko unavyojua. Huyo ana nguvu ya asili, haitegemei na kitu chochote. Hii ni nguvu, nguvu toka juu, inajitegemea. Haleluya. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Mwanaume, toka nimeanza kusoma hiyo Biblia, hakuna sehemu nimesoma Yesu aliugua malaria, Yesu alienda hospitali kwa sababu alikuwa mwanaume. Hiki ndio kinachomtofautisha na watoto tunaowazaa. Wengine wanasumbuliwa na matumbo, wanasema mweshe kiripota. Yesu hakunywa kiripota kwa sababu uweza wa kifalme ulikuwa ndani yake, hakuhitaji kiripota. Ndio, hakuhitaji kiripota kwa ajili ya kitofu. Uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Ni Mungu mwenye nguvu, ni mshauri wa ajabu. Ukiona watu wanagombana kanisani, hawajakutana na mshauri wa ajabu. Ukiona akina mama wasalimiani, hawajakutana na mshauri wa ajabu. Ukiona ndoa hazina amani, hawajakutana na mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu anakuambia muwe na amani na watu wote, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na huyo ndio mshauri wa ajabu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiona mtu anaondoka kanisani kwa sababu amemtoa uzee wa kanisa, hajakutana na mshauri wa ajabu. Ukiona ametoka kanisani kwa sababu ya cheo alichokuwa nacho, huyo hajakutana naye mshauri wa ajabu. Haleluya, haleluya. Yaani ninatamani kanisa, watu wa kanisani wangekuwa kama na moyo wa kwangu. Moyo wa kwangu ninaupenda, moyo wa kwangu umeridhika, moyo wa kwangu umejitosheleza, hautaki nyongeza, hautaki cha pili, hautaki cha tatu. Mimi hivi hivi nilivyo, nikikaa pale inatosha. Namwambia kama mchungaji, kwa nini usiniacheche mimi nikae bila cheo ili ni enjoy? Kuna watu wanachukia, wanaama makanisa kwa sababu ya cheo. Huwa anawaza, nafikiri Kwamba kwenye cheo wanapata nini, lakini kumbe hawajakutana na mshauri wa ajabu, hawajakutana na Mungu mwenye nguvu, hawajakutana. Makanisa yanapata shida, watu wanagombana, watu wanaachana, wanagawana, wanatengana kwa sababu hawajakutana na mshauri wa ajabu. Huyu ni Mungu mwenye nguvu, huyu ni mshauri wa ajabu, ni Baba wa milele. Huyu ukikutana naye lazima kubadilishe. Ukikutana naye lazima mambo yakae sawa. Rakasu. Kuna watu wanasema mimi afadhali niache wokovu kwa sababu mke wangu ana shida, ananiumiza, ananitesa. Mimi naambiaga siku zote kuachana na mwanamke kwa sababu mmekwazana, hata mbinguni huweni, maana hakuna kwazo duniani. Kuna mzee mmoja alikuwa anakuja kwetu kule Mbeya, anatokea Dodoma. Yule mzee mkubwa kabisa wa miaka mingi, alikuwa kama yule mzee. Anakuja kufundisha semina, anakuja tunaita mzee Msongo, anaenda anakuja anafundisha semina, anasema wapendwa, mimi hapa nilipo sina mke. Mke wangu aliondoka, alienda kuolewa sehemu nyingine na amezaa na watoto. Mimi miaka yote nimeishi bila mke. Mwili uliponisumbua nikamwambia kama na miguu ya kwenda nenda, ila mimi siendi. Mwili ukinisumbua ukiona wanawake, naambia we mwili, kama na miguu ya kwenda nenda, ila mimi kama mimi siendi. Amemjua Yesu. Siku ya siku yule mwanamke akarudi kwa yule baba, amezaa na kuzaa, akasema nimempokea, niko naye, ninaishi naye. Maana ajabu. Akasema ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Je, yawe mapigo? Je, iwe shida? Je, iwe njaa? Kuna watu mmemwacha Yesu kwa ajili ya nguo tu. Yaani mwanaume kuhonge nguo, uvae vizuri, akupe pesa, ule chakula. Umemwacha Yesu kwa ajili ya chakula, mlo wa siku moja. Oh, Paulo anasema ni kitu gani kitakayonitenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Je, ni njaa? Je, ni mavazi? Ni kitu gani? Na anasema Mungu akiwepo upande wetu, hakuna atakayekuwa juu yetu. Hayupo, hayupo. Nasema hayupo. Yes, nasema hayupo. Nasema hayupo. Narudia tena, nasema hayupo. Hujanielewa? Nasema ukiwa na Yesu wa kweli, yule wa thamani, hakuna kitu kitakusumbua. Hakuna mchawi atakusumbua, hakuna mzazi atakusumbua. Kuna watu wameacha wokovu eti kwa sababu ya wazazi. Mzazi wangu, Biblia inasema eti watu watii wazazi. Anasema watii wazazi katika Kristo. Katika nini? Ngoja nikwambie. Miaka ya 80 kitu. Miaka ile kwa mdogo mdogo, bado niko shule ya msingi, nategemea wazazi. Siku moja kipindi hicho ndio nimetoka kubatizwa Moravian. Na aliyenipeleka Moravian kuna mzee mmoja jirani, wazazi wangu ni wapagani. Kwa hiyo mzee akanipeleka nikabatizwa. Mimi nimebatizwa nikiwa mtu mzima, nikaenda kubatizwa. Sasa kuna siku kulikuwa na mkutano TAG. Nikaenda kwenye mkutano. Nakumbuka alikuwa anahubiri, anaitwa Kiwia. Kwa mhubiri mzuri sana miaka ile ya nyuma. Nikaenda pale. Alipokuwa anahubiri, aliposema watu wapite mbele kuokoka, funika macho, niliona kuna kitu kimetoka juu. Yaani nakiona kabisa nimefunika mahali, yaani kitu kinaingia upa, kikaingia ndani yangu. Toka pale sikujielewa niko wapi, ila nikakumbuka kitu kwamba niko mbele. Tunaongoza sala ya toba. Tulipoongoza sala ya toba, nikaondoka tukaenda kanisani. Wakasema kuanzia sasa ya approach mbaya sasa, approach mbaya ya nini mnaoandika andika. Kuanzia sasa Wewe ni MTAG. Sasa mimi Moraviani, aliyenipeleka kule yule mzee ni Moraviani. Nikawaza, ina maana sasa ni msaliti yule mzee ni hame? Nikasema pana, mimi nitakuwa kwa Moraviani, nitakuwa mrokole. Sasa kumbuka, nategemea wazazi, niko nyumbani. Uko Moraviani sijui hata kama kuna watu wengine waliokoka, kumbe wapo, mimi sijui. Kwa nimeenda nikanaenda na ule wokovu wa kujificha ficha. Yaani nipo nipo tu. Nipo nipo tu. Mimi mlokole na wenzangu wanajua kabisa alipita mbele kuokoka. Alipita mbele kuokoka. Siku moja watu wa kwanza kunirudisha nyuma ni wazazi. Mama mpagani anapika pombe. Watu wameshamwambia kwamba David ameokoka. Ameokoka. Cha kwanza wameandika ulezi, nenda kanue ulezi. Na huko kwenye orokela anasema hakuna kushika ulezi, hakuna kushika mahindi ya pombe, kanue ulezi. Mimi naanua naenda. Wakaona mbona kama hatumuelewi elewi. Baadaye baba kaandaa pombe. Kimpumu kinaitwa ile pombe ya ulezi. Kanita ndani ya kapo. Chukua mkenge. Ndo kijana namtegemea, ndo baba huyo. Haya, chukua mkenge, anza kunywa pombe. Ndio kwa mara kwanza na kunywa pombe na kwa mara mwisho kunywa pombe mwaka 89 kama sikosei, 89 au 87. Nikanywa ile pombe, nikavuta. Kwanza mara kwanza niliweka mkenge. Kumbe wao wanajua unapokunywa inashuka mpembeni huko. Kwa mimi nimeweka nimetulia tu hivi. Nitakuzabua kunywa. Nikanywa. Nilipokunywa ile pombe niliingia chumbani kwangu nikaanza kulia. Nililia sana. Nililia sana. Sasa mimi nitafanyaje? Mimi nitafanyaje sasa? Sielewi. Msaada uko wapi? Nilienda na maisha hayo na maisha hayo. Ninakumbuka mwaka 90. Nilikuwa nacheza mpira. Niko shuleni. Niliumia mguu. Niumia mguu siende shuleni. Siku moja mchana nimelala. Nimelala, mguu unaniuma sana. Wakatokea watu watatu wamevaa vitambaa vyeupe na misalaba. Akaniambia, mtu wa kwanza akasema, Dave, usipotubu jehanamu inakungoja. Wa pili akasema, Dave, usipotubu jehanamu inakungoja. Wa tatu akasema, Dave, usipotubu jehanamu inakungoja. Nikashika singizini. Nikaamka. Nitafanyaje sasa? Sielewi cha kufanya. Yaani nipo nipo tu, nipo nipo tu, nipo nipo tu. Ninakumbuka mwaka 92, nakupa ushuhuda wangu. Mwaka 92 alikuja mhubiri mmoja anaitwa Egon Faki. Sasa kwa kuwa niko Moravian naimba kwaya ya vijana, kuna rafiki zangu waliokoka wananishuhudia kila siku kuhusu kuokoka, nasema mimi bado. Kila wakinishuhudia nawaambia mimi bado. Inanijia ile ndoto, usipotubu David, usipotubu jehanamu inakungoja. Siku moja nilikuwa fundi ujenzi. Tumeenda kwa rafiki yangu kujenga, kumjengea nyumba. Tunapojenga mimi nikaugua tumbo ghafla. Tumbo linaniuma linanikata. Baadaye akasema tukuombee. Wao wameokoka. Tukuombee. Nikasema sawa, niombee. Walipokuwa wananiombea nikajaza nguvu za Mungu, nikaanza kunena kwa lugha. Nilinena, mimi sijui. Wamesema amen, mimi nimepona. Wanasema hapo kuna nena kwa lugha, mimi sielewi, sijui. Bwana asifiwe. Tukuongoze sala ya toba, nikasema bado kidogo. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie Mungu anawajua walio wake. Haleluya. Siku nisiyozani, huyo jamaa tunayemjengea siku moja akasema leo hatujengi, tuende tumalize haraka twende uwanjani kwenye mkutano. Anahubiri mhubiri mmoja anaitwa Egon Faki Mzungu. Tumeenda pale, alipoanza kuhubiri, amehubiri injili yenyewe ya kawaida, Kiswahili chenyewe hakijui, makaburi anasema makaribuni, lakini kwa injili hiyo hiyo isiyoeleweka mimi nikaokoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka nisemeje? Kuna watu hapa, kuna watu mko hapa mnarudishwa nyuma na watu. Pamoja na kwamba mimi nilirudishwa nyuma na wazazi wangu, lakini bado Mungu alituma malaika kuniambia nisipotubu naenda jehanamu.
Inawezekana unasema mke wangu ananikwaza, mke wangu ananifanyia hiki na hiki, hata wokovu umekuwa mzigo. Nataka nikwambie rafiki yangu, songa mbele, songa mbele. Huyu Yesu ni wa thamani, huyu Yesu ni wa ajabu. Aliacha enzi, ameacha enzi, ameacha utukufu. Alikuwa anazungukwa na malaika kila siku, vinanda vinapigwa, gitaa zinapigwa, akashuka kaja duniani kwa ajili yako. Wewe ni wa thamani sana kwake. Haleluya. Ngoja niongee na binti huyu. Wewe binti, hakuna anayekupenda kuliko wewe. Umenielewa? Inawezekana hujanielewa. Nasema hapa duniani hakuna anayekupenda sana, yani anayekupenda, anayekujali sana kuliko wewe. Hujanielewa? Nasema yani anayekupenda, anayesema mimi nitafika mbinguni ni mimi. Kuna watu nimeambia juzi kwamba mimi najifahamu, mimi ninaujua wokovu wangu, mimi ndo ninajijua, mimi ndo ninatakiwa kujipenda. Sio aje mtu mwingine aseme nakupenda, sio aje mwanaume aseme nakupenda. Mungu anakutamani, anayekupenda zaidi ni wewe mwenyewe. Wewe ndo unajipenda. Haleluya. Alafu wa pili, ukishajipenda na kujitunza, anatokea mtu anaitwa Yesu Kristo mwenye thamani ya juu, anakuja kukaa ndani yako. Yesu hakai pachafu, Yesu hakai kwenye takataka, hakai. Huyu Yesu ni wa thamani tofauti na tunavyomchukua. Haleluya, haleluya. Kama mtu mmoja amenielewa, piga makofi na vigeregere. Na mwingine kama amenielewa, piga makofi na vigeregere. Kama mtu amenielewa sana sana sana, aliyenielewa sana, aliyenielewa sana na kubarikiwa na kufunguliwa, asimame juu. Kuja Krismasi tu kanisani. Sema sasa mimi niende wapi? Ngoja na mimi leo nikaabudu. Kama ndo kwa mara kwanza umekanyaga kanisani, pita hapa mbele tufanye maombi na wewe umpate huyu wa thamani. Kama kuna sehemu unajua kabisa hizi njia zangu hazijanyoka, pita hapa mbele nikuongoze sala ya toba, ili huu mwaka huu uwe mwaka mzuri kwako, umalize vizuri. Pita mbele nifanye maombi na wewe, ili Yesu wa thamani aingie ndani yako. Pita, piga makofi Bwana. Kuna watu wanapita mbele, Yesu wa thamani anaingia ndani ya watu. Nimekutenda dhambi siku zote za maisha yangu, nimekuja mbele zako leo, naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka.
Siku zote za maisha yangu. Nimekuja mbele zako leo, naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Tangu leo nimeokoka, ninamkataa shetani na kazi zake na mambo yake.
Tangu leo nimeokoka, namkataa shetani na kazi zake na mambo